Huu wimbo uliutoa mwaka gani? Mliutoa mwaka gani? Ulikuwa na mwaka gani rasmi kabisa?
Ya, huu wimbo tulitoa mwaka 2001 kwenda 2002. Ya.
Wakati huo Douglas yuko kijijini kwao. Na mchakato wa kuandika wimbo kama huu waga unachukuaga muda gani? Yaani kwa mfano hii, maana huu ni classic.
Ya.
Ukisema classic ni wimbo ambao hautokaa, mimi naamini hautokaa uishe, yani yale makali yake au ule ubora wake.
Ya.
Ulichukua muda gani kuandika wimbo huu?
Wimbo ulichukua muda kidogo kwa sababu unajua sisi Das Nundas kipindi kile tunaandika wimbo tulikuwa kwanza tuna vitu vingi sana vya kuviangalia huko ndani. Unaona, alafu tulikuwa tunafanya vitu kwa group, umeona kwa group. Kwa hiyo lazima kwa kuna mawazo ya watu wengi tofauti. Sema nakumbuka historia ya wimbo watu katika mwanzo wake kabisa kwenye kuandikwa nini na kila kitu. Nakumbuka mimi nilikuwa nipo shule kipindi hicho. Baada tushatoa wimbo wetu wa Kamanda sasa. Yeah, nilikuwa nimeenda shule, nipo nasoma Kizuka hostel, kipindi kile ni Kizuka boarding, I mean, nipo hostel, so nilivyorudi likizo, nilipokuja likizo nikakuta wenzangu tayari wameshaandika wimbo unaitwa Barua. Umeona, lakini sasa barua yenyewe walikuwa wameandika ni kwamba ilikuwa nyimbo ya kuhusu masuala ya siasa. Yaani barua kama iende kwenye masuala labda kwenye taasisi nini, kuambia basi serikali kwanza matatizo ya jamii huku unapohangaika na nini na vitu vingine. Kwa hiyo mimi nilipotoka shule nikasema okay, nikaiona ile idea nikasema idea ni nzuri. Nikamwambia wenzangu wa Das Nundas, nikamwambia idea ni nzuri lakini mimi nitaichukua hii title tu. Nitaichukua hii title ya barua alafu mimi nitaitengeneza hii nyimbo. Kwa hiyo ndo nikaandika ule wimbo wa barua, ile story ya mapenzi nikaibadilisha kutoka kwenye mambo ya hiyo nini ikakwenda kwenye mapenzi.
Nice. Tumeanzia na gia namba 2 kwa sababu tu niliuliza swali, lakini tunarudi nyuma sasa mpaka gia nambari 1. Mimi naitwa Isaac. Huyo unayemsikia unamfahamu sana kwa jina, unamfahamu pia kwa sababu umewahi kumuona. Lakini mimi ni nani basi nimtambulishe? Naomba yeye mwenyewe ajitambulishe. Karibu sana.
Yo. Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani, masera wangu ndugu zangu buriani, kwa heri ni kwa heri ni kwa heri ni. Eyo Ferooz hapa, you can call me Kize.
Yes sir, naitwa Ferooz. Huyu mimi kwangu naweza kusema kabisa kwamba ni wale wasanii wangu ambao wapo kwenye ile top 5 kabisa ya muda wote kwa sababu ya historia aliyoiandika. Unajua mkuu, ulichokifanya hakitokaa kisahaulike. Naomba uichukue hiyo kwanza.
Nashukuru sana, nashukuru sana kusikia.
Yaani maua yako ya bebe tu wakati sasa hivi ukiwa bado hai. Tusiseme hivi wakati mwingine wowote. Umefanya kitu kikubwa sana kwenye huu mziki.
Nashukuru sana.
Na inatakiwa yani ukubali wala yani mtu yoyote ambaye anaupenda muziki na anaofahamu muziki anatakiwa akubali. Kwa hiyo kwanza hongera sana. Pili, naomba tu uchukue hiyo title kwamba wewe ni mbwale watu ambao wameuchora muziki na wameufikisha hapo ulipofika, au sio?
Asante sana, asante sana.
Tutapigiwa mizinga 21. Safi kabisa. Hivi Ferooz ni nani?
Yeah. Ya Ferooz, naweza kusema mimi ni mtoto wa kwanza, ni mtoto wa kwanza na wa mwisho katika tumbo la, kwa sababu mamangu sasa hivi ni marehemu Zainab, maana mamangu anaitwa Zainab Muharami. So ndo mtoto wa kwanza na wa mwisho, nipo peke yangu. Nilikuwa na mdogo wangu mdogo, lakini kwa bahati mbaya naye alifariki akiwa mdogo. So nipo mimi kama mimi Ferooz, na nimezaliwa katika familia ya Muharami Mrisho ya na ndugu zangu. So mimi kama Ferooz nilizaliwa mwaka 1982. Yeah.
Kwa hiyo ni kipenzi, kilikuwa kipenzi cha mama.
Yeah, wa kwanza na wa mwisho.
Yaani unatunzwa kama mboni ya jicho.
Yeah. Lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo, mamangu pia alifariki wakati nikiwa mdogo, nikiwa almost kama na miaka 2. Yeah, so sikuweza kupata mapenzi yawe ya hivyo.
Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi pamoja na ndugu yako.
Amen. Amen.
Yote tunasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kwa hiyo wewe hata ukumuona mama kabisa, yani ile kuongea naye ile katika ile tunasema katika level ambayo ulikuwa una kumbukumbu.
Yeah. Sikufanikiwa.
Kwa hiyo ni nani ambaye sasa alikulea?
Mimi nimelelewa, nashukuru Mungu, nimelelewa na bibi yangu, ni bibi yangu na babu yangu. Katika maisha yangu nilokulia, nimekulia katika maisha ya kulelewa na bibi na babu. Yaani bibi yangu na babu yangu ndo kama mama yangu, ndo kama wazazi wangu, kuanza kunisomesha na nini na kila kitu. Lakini vile vile wakati male mama yangu alipofariki, alimwachia yani kama usia mamangu mdogo alikuwa anaitwa, mamangu mdogo anaitwa Hamida. So mamangu huyo ndo alikuwa akinitekea, kunisomesha, alikuwa ndo kama ndo mama yangu, yani kifupi mamangu mdogo, lakini ndo mama yangu kifupi.
Mhm.
Yeah.
Kwa hiyo ndio alikulea muda mpaka ukaja kuwa Ferooz tunayemjua.
Yeah. Yeah. Kunipeleka shule na kila kitu.
Mm.
Yeah.
Na ni shule gani ulisoma?
Shule kwanza nilianza mimi kwa sababu nimezaliwa Magomeni. Umeona, nimezaliwa Magomeni.
Mm.
So nikaanza huko hizo kindergarten kipindi hicho Magomeni, yani vidudu mnasema vidudu, kuna unasoma CCM pale kipindi hicho CCM ndo unaenda kusoma hapo.
Mm.
So nikasoma hapo CCM kindergarten hiyo.
Mm.
Baada hapo nikaanza darasa la kwanza shule ilikuwa inaitwa kipindi hicho inaitwa Darajani, lakini sasa hivi inaitwa Rutihinda. Rutihinda Primary School ipo Kigogo kule.
Mm.
Ndio nilipoanza darasa la kwanza ya darasa la kwanza nilipoanza nikasoma mpaka darasa la 4 nilipohama hapo.
Mhm.
Yeah.
Ukaenda shule gani?
Baada ya kutoka hapo Darajani tukahamia Sinza, so nikaingia shule ya Mwenge Primary School. Mwenge Primary School pale ndo nikaanzia kuanzia darasa la 5 mpaka kumalizia darasa la 7.
Mhm.
Yeah.
Na baada ya hapo uliendelea?
Yeah, baada hapo nikaendelea tena, baada ya darasa la 7 kumaliza ndo nikaingia Makongo Sekondari.
Kumbe ulisoma Makongo pale.
Yeah, Makongo Sekondari ndo nilipoanza pale form 1 mpaka form 3, na pale ndo nilipoanzia chimbuko la Daz Nundaz.
Kumbe lilianzia Makongo pale.
Yeah.
Kipindi kile ndio ilikuwa wakati ule wanachukua talanta, watu wenye talent zao za michezo na nini, au ilikuwa bado hiyo?
Yeah, mimi sasa nilienda pale shule sikuwa yani bado ilikuwa masuala ya muziki ilikuwa bado kabisa. Nilienda tu kama mwanafunzi tu. Unajua nilikuwa kama mwanafunzi lakini nilikuwa nafanya music sababu tangu kwa kipindi kile cha kumaliza darasa la 7 pale kuna kipindi cha kusubiri nyumbani kwenda shule pale kuanza form 1 sasa ile pre form 1.
Mm.
Pale ndo nilipoanza kujichanganya changanya na washikaji zangu wa suicide nini wa nini wa street, tukaanza mambo hizo harakati za music. Kwa hiyo nilivyoingia shule bado nilikuwa kama najificha ficha hivi masuala ya kufanya muziki. Ya, kwa hiyo nikawa tu nimeingia kama mwanafunzi lakini nafanya muziki kisirisiri kwa sababu hata nyumbani kwetu nilikuwa sitaki wajue kwa sababu babu yangu alikuwa ni mtu wa dini sana.
Mm.
Ya, na vile vile alikuwa hataki nilete masiara kwenye masuala ya shule. Kwa hiyo nilikuwa nafanya muziki kama kwa kujificha.
Mhm.
Yeah.
Na tutakaporejea basi utakuja kutuambia vitu vitatu. Kwanza umezungumza suicide.
Yeah.
Suicide ni kina nani na ilikuwaje ukakutana nao na ukaanza kuzungumza nao, lakini pia tutazungumza kidogo kuhusiana na huo mwanzo wa kufanya muziki, nikimaanisha kwamba tutauangalia kwa undani zaidi, sawa?
Yeah.
Haya bwana, huyu anayezungumza mnamfahamu kama Ferooz kutoka kundi linaloitwa Daz Nundaz, na umezoea kumsikia kwenye vipindi kama XXL na vipindi vingine vingi, ila leo unamsikiliza kwenye Njia Panda. Kwa nini imekuwa hivi? Utajua tu baadaye kama tu utaamua kukubaliana nasi kwamba utakaa nasi mpaka itakapofika mwisho wa kipindi hiki. Leo pia Njia Panda yako inakujia moja kwa moja kupitia chaneli ya YouTube ya Wimbo uliutoa mwaka gani? Mliutoa?